Pole ya kwanza mpatie wewe mmeo.
Amina.
Mwanaume sauti ya kwanza inayomfariji ndio inakaa akilini. Mkumbatie mmeo, mbusu. Awe mfupi kama DC ndo chaguo lako. Awe mrefu, awe mnene, awe mfupi, ndo wa kwako uliyemchagua naye. Na mimi siku zote nawaambia watu, mpende mmeo kuliko wazazi wako.
Amina.
Watu watasema hapana, ungekuwa unawapenda wazazi wako usingewaacha, ungekaa nao. Jitahidi nyumbani pale, fanya vyote, lakini hakikisha mmeo unamwandalia chakula kizuri, ala ashibe. Tumeelewa kina mama?
Amina. Ndiyo.
Msishabike tu haki haki haki, siku yetu leo, oh, umepaka wanja, umependeza. Hapana, haki inaendana na wajibu. Timizeni wajibu wenu.
Amina.
Nyie mkitubana ndani, hatuwezi tukapenda penda nje. Ninasema kwa niaba ya wanaume wenzangu, usikae kupaka makeup, kufunga vizuri, lip shine, unatembea, mpendezeshe mmeo, mpe mahitaji yake ya Kaisari, mpe. Ukimfanyia hivyo mmeo hawezi kutoka nje, anaenda wapi? Kama alfajiri umempiga dozi, usiku wa baada ya kabla ya kulala umempiga dozi, atauona wapi jirani, wapi na wapi? Baadaye kazini akifika na mafaili amechoka. Hata kama sekretari pale ana mashallah, akikumbuka akirudi nyumbani ni mambo ya kasongo, hawezi. Sasa wewe mmeo ameenda kazini saa 12 mpaka anarudi saa 2, hujampigia simu, unaendeleaje? Na ndio maana masekretari wanaonyang'anya wanaume.
Amina.
Mmeo anapenda korosho, mfungie kwenye kibegi. Sekretari anapita pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna korosho. Alafu kute bosi mwenyewe ndaidani, sura mashallah na ndevu zimekubali. Unakuta sekretari anasogea anashika na ndevu, Mheshimiwa Mwenyekiti, pole na kazi za madiwani, kuna juisi unataka?
Huwezi kupinga namna hiyo.
Ndugu yangu, ndoa ni mashindano kama mashindano ya Olimpiki. Unaweza ukasema mimi ni naye, kwani akiende tabanduka, unakula makapi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona nishare na nyinyi leo haya mambo akina mama. Muishi na mmeo kama mnakuwa na misuko mbalimbali ya nywele, hayo hayo yapeleke kwenye ndoa. Mishono ya nguo, hayo ndo mambo mtengenezee mmeo. Mara hapa kuna kachori, mara hapa sijui kuna parachichi, mara hapa sijui umeweka juisi ya tende, mara hapo umempiga tangawizi asali. Na siku hizi kila sehemu ukifungua, ukiona mmeo kwenye mlima mpaka asukumwe mbusti, mambo yaende. Mwambie wewe ndo mwanaume wa nguvu, mme wangu, proud. Sijawahi kupata mwanaume kama wewe tokea uzee wangu. Wewe ndo handsome wangu mzuri. Mwite maneno mazuri mazuri ya kimahaba ndani. My sweetheart, my darling, my king, wewe ndo mfalme. Na sisi tunavimba kichwa na chika, nimeoa kweli chombo. Si ndio mheshimiwa diwani? Hey,